Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza niwapongeze, sijajua vizuri Ndondo Cup ni nini, sijapata hata muda wa kuelezwa, lakini maadamu kuna kombe basi ni jambo jema. Nilipenda sana ule wimbo wenu na mahadhi yake, na hiyo ndio bahati mbaya kwamba sina muda wa kurudia tena, ningepata mara ya pili na ya tatu kuweza kuelewa vizuri. Niseme mambo mawili makubwa na nitayasema hayo kwenye ziara zangu za Dar es Salaam. Nitakuwa na ziara hapa Dar es Salaam kwenye majimbo ya Ubungo, Kawe na Kibamba. Nataka kwenda kufunga mitambo kule ya kushambulia wapinzani wetu. Kwa hiyo wajiandae. Kwa hiyo nidokeze yale ambayo nitakuwa nayazungumza. La kwanza, nchi yetu imepata heshima kubwa kama kawaida kwa historia yake ya kuwa mwenyeji wa mkutano muhimu sana wa SADC. Lakini heshima zaidi ni kwamba mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kiongozi, mwenyekiti wa viongozi wenzake katika jumuiya ya SADC. Lakini zaidi, hotuba yake ya ufunguzi imekuwa na ujumbe muhimu sana ambao vijana mngetakiwa kuipata, mkaisoma, mkaelewa ujumbe na mkaufanyia kazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza mwenyekiti wetu na rais wetu na kuwapongeza wana Dar es Salaam ambao miongoni mwao ni nyie, kwa kweli, kwa kulinda heshima ya taifa letu, na wageni wetu wametoka wamefurahi, tumepata mrejesho, wamefurahi, wameridhika, wameona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu. Watu wengine wamekaa hapa, wengine wamekulia hapa, wengine ni wapigania uhuru. Kwa hiyo wamerudi baada ya miaka mingi, wanaiona nchi yetu inavyobadilika kimaendeleo, lakini wanaona pia nchi yetu bado misingi yake ya uungwana, ya ukarimu, ya upendo, ya amani bado iko vile vile. Kwa hiyo tumepata heshima kubwa ndani ya SADC na nje ya SADC. Kwa hiyo nawapongezeni sana Watanzania, hasa wana Dar es Salaam na uongozi mzima wa mkoa wa Dar es Salaam, wa chama na serikali, pamoja na uongozi mzima wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri na kwa kufanikisha mkutano huu. Bila shaka sote hapa kwa nafasi zetu mbalimbali tumekuwa wahusika katika jukumu hilo. Sasa unajua tunafanya mambo mengi makubwa katika nchi yetu, lakini mambo ambayo yanatakiwa yadumu kuliko mabarabara tunayoyajenga, kuliko ndege tunazonunua, kuliko mitambo ya umeme ambayo tunaijenga, ni mambo makubwa manne. Hayo tuwe na mabarabara, tusiwe na mabarabara, lazima yadumu. Sababu hata kichaa anaweza akajenga mabarabara hayo, hata dikteta anaweza akajenga mabarabara hayo. Kwa hiyo tunataka tudumishe mambo manne, na nyinyi vijana ndio mnatakiwa kuyadumisha zaidi. La kwanza ni uzalendo wa taifa letu. Kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango mkubwa wa kulinda uhuru wa nchi hii, kulinda misingi ya utaifa wa nchi hii, kuipenda nchi hii na kuwapenda wananchi wenzake, lakini zaidi kuipenda Afrika, kwa sababu uzalendo wetu sio wa Kitanzania tu, ni uzalendo wa Kitanzania, lakini unavuka mipaka ya Tanzania, unakuwa uzalendo wa Kiafrika. Kwa hiyo vijana wa Tanzania lazima wawe mfano wa uzalendo wa Kiafrika. Hiyo ndiyo inayotupa heshima kubwa. Jambo hilo lidumu, tuwe maskini, tuwe matajiri, tuneemeke, lakini jambo hilo tulinde. La pili, kulinda rasilimali zetu.
Nyingi za Afrika leo zinajifunza mengi kutoka kwenye nchi yetu. Nchi nyingine zimeshapoteza mwelekeo wa kulinda madini yao, kulinda ardhi yao, kulinda vyanzo vyao vya maji, kulinda wanyama wao. Sisi tumekuwa mfano wa kulinda rasilimali zetu katika Afrika. Hilo na lenyewe linatakiwa kudumishwa na nyie vijana. Tatu, kuwa makini kuchagua viongozi waadilifu na waaminifu kwa nchi yao. Uchaguzi tulioufanya katika nchi yetu 2015 ulikuwa ni uchaguzi uliotupa kiongozi mkuu wa taifa ambaye ameijengea heshima nchi yetu na bara letu la Afrika. Kwa hiyo lazima tuthamini kura zetu na tuzielekeze kwa watu wenye sifa itakayotujengea heshima kama taifa. Rais wetu ni rais bora wa mfano na ametokana na kura zetu. Kwa hiyo tuwe makini kila wakati wa uchaguzi kuelekeza kura zetu kwa watu wenye sifa. Uwe ni uchaguzi wa serikali za mitaa, uwe ni uchaguzi mkuu. Jambo la tatu, uongozi bora unaundwa na wananchi wenyewe. Kila mtu akizaliwa anaweza akawa kiongozi, lakini kuwapata viongozi bora, jamii yenyewe lazima iwatengeneze viongozi bora. Na katika CCM sisi ndio wenye uwezo wa kutengeneza viongozi bora zaidi kuliko wengine, na ndio maana tumeweza kumpata Dr. John Pombe, na miongoni mwenu mpo akina Magufuli wa miaka yake. Kwa hiyo lazima tuimarishe chama chetu kiwe chombo cha kuzalisha uongozi bora katika ngazi zote. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana msibaki kando kuchaguliwa. Mwenyekiti wa mtaa anakuhusu. Hiyo michezo mnayoicheza inahitaji uongozi wa kisiasa, uongozi utakaoweka amani ili muweze kucheza, uongozi utakaoleta maendeleo ya viwanja, ya miundombinu, uongozi utakaothamini mchango wenu mkishacheza na kushinda kama hivi. Na kiongozi wa serikali za mitaa ndio unaanza naye kabla ya kiongozi. Kwa hiyo mfano wa kupata viongozi bora tulioupata kutokana na kumchagua Dr. John Pombe Magufuli, tuutumie hivyo hivyo kuwapata viongozi wa serikali za mitaa. Sasa la mwisho linahusu michezo na vijana. Vijana msikubali kutumika. Wanasiasa tunawapenda vijana, maana wanajua bila vijana hawezi kushinda. Kwa watatafuta kila namna ya kuwa karibu na nyinyi. Si vibaya kuwa karibu na viongozi wenu, lakini kuwa karibu na viongozi ambao mnakuwa nao wakati wa raha na wakati wa shida. Wale wanaokuja kuwaomba msaada mshinde, halafu baada ya kushinda hamkutani nao, msiwachague. Msiwachague. Chagueni viongozi ambao watakuwa karibu na wananchi waliowachagua, watakuwa karibu nao kwa raha na shida, watakuwa wasikivu kwa kero zao, wepesi wa kujifunza mazingira ya kazi ya uongozi waliouomba, viongozi ambao hawatatumia nafasi zao za uongozi kujinufaisha wao wenyewe na marafiki zao, viongozi ambao ni wazalendo kwa nchi yao, wanapenda nchi yao, viongozi ambao hawatakwepa kodi wala hawatamuonea huruma anayekwepa kodi, viongozi ambao hawataendekeza rushwa kwa kutoa au kupokea.
Hatima yenu nyie vijana inategemea aina hiyo ya uongozi na maendeleo yenu ya ngazi zote, iwe ya kielimu, iwe ya kimichezo na maendeleo yote ya binadamu, afya, maji, yanategemea uongozi mzuri sana. Na vijana wenye uwezo wa kufanya hayo ni vijana wa sisi. Kwa hiyo hayo nilitaka niyaseme na nitayasema mara kwa mara tutakapokutana huko. Nawapongeza sana sana kwa hatua ya mafanikio mlioifikia, lakini msibweteke, bado kuna safari ndefu na mnaweza mkafanya mengi. Wanamichezo wana nafasi kubwa pia ya kuwa na maendeleo yao ya kiuchumi, na michezo yenyewe ni uchumi. Michezo ni urafiki, unapata urafiki mkubwa sana kwenye michezo. Michezo ni amani. Mwanamichezo ambaye anapata mafanikio hawezi kuwa mgomvi. Michezo ni afya. Jichungeni sana, msichanganye ujana na vishawishi vyake kwenye michezo. Kuwa mbali na bangi, madawa ya kulevya, ngono zembe, tamaa za kupata haraka haraka mafanikio ambayo hujayatolea jasho. Tenga muda pia wa kuzalisha mali. Ijue afya yenu, kapime, mjijue, mjilinde. Michezo ni tunu. Mwanamichezo ni ana uhakika wa afya yake ya akili na mwili. Ni mcheshi. Hakuna mwanamichezo anayeweza kucheza mchezo alafu akawa ni mtu wa hasira na mgomvi, hakuna. Kwa hiyo sifa ya kuwa mwanamichezo ni sifa kubwa sana. Na pia mwanamichezo unaweza ukawa mwanasiasa, au vipi?
Kabisa.
Ingawaje, lakini nasikia kuna rais amekuwa wa Liberia, eh? Lakini siasa kule kuna mambo mengi. Inabidi ujiandae. Kwa hiyo niko tayari kupokea kombe hilo.
Subscribe MCL Digital.